Biashara na uchumi, ambapo tunaambia vijiji sita vya wilaya Liwale mkoani Lindi vimeiomba serikali kupitia upya sheria ya uvunaji na mauzo ya mazao ya misitu ili misitu inayohifadhiwa na vijiji iweze kuwanufaisha wanakijiji. Uchunguzi uliofanywa na waandishi wa habari chini ya mpango wa ufuatiliaji misitu ya vijiji unaoendeshwa na mradi wa kilimo biashara Lindi Mtwara LIMAS pamoja na mtandao wa jamii wa usimamizi wa misitu Tanzania ni MJUMITA umebaini uharibifu mkubwa wa misitu ya wazi huku misitu ya vijiji ikikosa wanunuzi.
Baadhi ya viongozi wa vijiji vya Litohu, Ngunja, Legeza Mwendo na Mtungunyu wamezungumzia changamoto za ukosefu wa soko huku wakitoa wito kwa serikali.
Hao ambao wanavuna ni eneo la open area, si msitu wa hifadhi wa kijiji ambao umepangwa kwa ajili ya shughuli hii. Msitu huu uvunaji wake ni uvunaji ambao unatakiwa kuwe na usimamizi wa kamati ya mali asili, na miti ambayo inatakiwa ivunwe ni miti ile ambayo imewekewa alama.
Hata kama sisi tuliweza kuwapata wateja, lakini kitu kikubwa ambacho kinafanya wateja wakimbie kulingana na thamani ya mti, yaani pale jinsi ilivyo, anauziwa mti wote, majani, mizizi, akila hasara kama ule mti una mbugu au umechanika vibaya, anauziwa tayari. Kwa mfumo huu, yani wateja wanatukimbia.
Hivi vipimo hivi walivyovipangilia kwamba wateja wakija inabidi watumie vipimo hivyo wanunue yale magogo. Na maana vile vipimo ni kwamba wale wateja haviwalipi kwao. Na ndio maana wateja ukishaenda kueleza bwana, mimi na msitu kwenye kijiji changu, nataka muende mkanunue magogo. Wale wateja wanasema bwana, serikali kwa vipimo walivyotupangia sisi havitulipi. Na ndio tatizo kubwa, na mpaka leo tunashindwa kupata wateja.
Afisa misitu wa halmashauri ya wilaya Liwale Damasi Mumi amekiri kuwepo kwa changamoto katika misitu ya vijiji, huku mratibu wa MJUMITA Xavier Kigosi akizungumzia jitihada za LIMAS na MJUMITA kwa kushirikiana na halmashauri waliofanikiwa kukabiliana na uvunaji haramu wa misitu.
Watengeneze mfumo namna gani watachakata, wakubaliane, na pia baada ya kuchakata watapeleka wapi, au wanaweza wakachakata kwamba zao linakuwa pale pale kijijini, mtu baada ya kwenda msituni kuanza kufanya uchakataji kule, wanaanza wenyewe pale pale, wanakuja kununua mazao pale pale kijijini, na pia kuona namna gani wanaweza wakaboresha.
Naam, tunaendelea.